Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification, hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Naam, baada ya kutazama kikosi cha Simba Sport Club, hebu tuangalie pale Jangwani nacho kiko vipi. Unaambiwa jeshi kikosi maalum cha mauaji cha Yanga kitakachomenyana dhidi ya Simba Sport Club hii leo. Ni kwamba kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza leo dhidi ya Simba Machi 8 uwanja wa Taifa, kwa mujibu wa gazeti la Champions. Kama tulivyoona kile kikosi cha kwanza cha upande wa Simba, hebu tuanze. Ni kwamba kipa Faruk Shikalo, uzoefu unambeba, alikuwa langoni kwenye dabi ya Januari 4 uwanja wa Taifa, Simba ikitoka magoli 2-2 dhidi ya watani wao. Lakini pia beki wa kulia Juma Abduli inaonyesha amerejea kwenye ubora wake kwa sasa na amekuwa imara. Beki wa kushoto Jafari Mohamed, kipenzi cha kocha mkuu Luke Eymael. Lakini pia beki wa kati Lamine Moro, uwezo wa Mghana huyu unaimarika kila itwapo leo akiwa uwanjani, hivyo huenda ikawa naye akawa ni miongoni mwa wachezaji hao. Lakini pia beki wa kati Kelvin Yonda ni bado uzoefu wake unambeba licha ya kutokuwa kwenye mechi za hivi karibuni. Kiungo mkabaji Papi Shishimbi alikuwepo kwenye dabi dhidi ya Simba Januari 4, uzoefu pia unambeba. Lakini pia kiungo mchezeshaji Haruna Niyonzima, uzoefu na kasi yake pia vinambeba kuwepo. Winga Balama Mapinduzi, mashuti ama mshuti wake bado unaishi, wengi wanatarajia kuona maajabu kwake. Mshambuliaji Tarik Saif amecheza mechi tatu za hivi karibuni, akimweka benchi David Molinga mbele ya Coastal Union kwa Mbina, lakini pia na Alliance. Mshambuliaji wa kati Dita Mchimbi, mwili mwenye nguvu na mishuti mikali, anapewa nafasi ya kuanza akiwa amefunga ama mabao mawili ndani ya Yanga. Lakini winga Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji raia wa Ghana, kipenzi cha mashabiki, na ana nafasi ya kuanza jumla kwenye kikosi cha kwanza kutokana na uimara wake. Bwana, hicho ndicho kikosi cha Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba Sport Club. Kikubwa tu tukutane pale kwa Mkapa, uwanja wa Taifa, jijini Dar es Salaam. Lakini nikukumbushe pia, kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji wetu wa vipindi vingine vya hapa Talent Online TV. Asante.